السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا تعلم شرائع الإسلام ومعرفة صحيح المعاملة وفاسدها لتعريف الحلال والحرام، وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amenichagua mimi na wewe tumeweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo wenzetu ambao walitamani kuwa pamoja na sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala iliweza kupita juu yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja uchungu wa mauti. Wapenzi katika imani, hii ni neema mimi na wewe tunatakiwa tuishukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyo kawaida yetu, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuna kawaida ya darsa. Lengo letu ni kuelimishana pamoja na kukumbushana mambo ya dini yetu, kwa sababu wapo wale ambao mashaallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kuwapa elimu ya kisheria, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa elimu ya kisheria. Kwa hiyo kwa wale ambao wana elimu ya kisheria huwa tunakumbushana, na kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewanyima elimu ya kisheria huwa tunaelimishana. Kwa hiyo kuna masala mbalimbali ambayo ningependa kuanza nayo katika siku yetu ya kwanza insha Allahu Ta'ala. Suala la kwanza ambalo napenda kuanza nalo linasema, hal yajuzu lilhaidhi qira'atu alquran? Je, inafaa kwa mwanamke mwenye hedhi kusoma Qur'an? Je, inafaa kwa mwanamke ambaye atakuwa yupo katika hedhi au period kuweza kuisoma Qur'an? Hii ndiyo mada ya kwanza ambayo ningependa kufungua nayo insha Allahu Ta'ala. Aljawab, tajuzu qira'atu alqur'ani lilhaidhi, inafaa kusoma Qur'ani kwa mwanamke aliyekuwa hedhini. Naomba tuwe makini kidogo hapa. Haya ni masala ilmiya, yatakiwa hii akili yako pamoja na masikizi yako yawe pamoja na mimi ili uweze kufaidika wewe na mimi ninayezungumza insha Allah. Tajuzu qira'atu alqur'ani lilhaidh, inafaa kusoma Qur'ani kwa mwanamke aliyekuwa kwenye hedhi au kwenye damu ya hedhi. Wa hadha madhhabu almalikiya, haya ni madhehebu ya Imamu Malik wa Dhahiriya, na kundi la maulama la mafuqaha ambalo linapatikaniwa sehemu ya Baghdad, lilianza katika karne ya tatu ya Uislamu, yani katika miaka ya kwanza 100, ya pili 100, ya tatu 100, ukihesabu ni miaka mia ngapi? 300. Kundi hili linapatikana wapi? Baghdad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairul quruni qarni, ubora wa zama ni zama zangu mimi na maswahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata.
Maana yake wale waliochukua elimu kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao tunawaita tabi'in. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata. Maana yake hawa ni tabi'in, ya kwamba walichukua elimu kwa waliochukua elimu kwa masahaba. Hiyo ni miaka mingapi? 300. Kwa hiyo ina maana adh-Dhahiria, kundi hili la fuqaha lilianza katika karne ambazo zilizokuwa bora. Wa huwa qawlu marwiyun ani Shafi'i al-qadim, lakini pia kauli hii ya kwamba mwanamke anafaa kusoma Qur'ani akiwa hedhini ni mojawapo kauli ya Imami Shafi'i ya zamani au ya kitambo. Wa riwayatun an Ahmad, pia ni riwaya kutoka kwa Ahmad. Wakhtarahu Tabari, vile vile kauli hii ameichagua At-Tabari wa Ibn Taymiyyah na mwanachuoni Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, vile vile ni kauli yake hii, wa Ibn Uthaymin rahimahumullah, pia na mwanachuoni Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu awarahamu wanachuoni hao. Kaangalie Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 1 ukurasa 421. Hayo maneno utakwenda kuyapata, si maneno ustadhisa, eh? Lakini pia nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni 86. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Kwa nini hawa maulama wanasema mwanamke anapokuwa kwenye damu ya hedhi anaweza kusoma Qur'an? Wana sababu zao. Wadhalika lilati, na hilo ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, anna nisaa, hakika ya wanawake, kunna yahidna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakiingia kwenye hedhi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yakun yanahahunna an qiraati alquran, na wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akiwakataza wanawake hao kusoma Qur'an. Mwanielewa vizuri lakini, eh? Walau kanat alhaidhu mamnu'atan minhu, na lau kama ingekuwa yule mwanamke mwenye hedhi amekatazwa kuisoma hiyo Qur'ani, la jaat alahadithu sahihatu sariha, zingekuja hadithi ambazo zinaelezea wazi ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikieleza ya kwamba mwanamke hafai kusoma Qur'ani akiwa kwenye nini? Kwenye hedhi. Halo, mwanielewa vizuri, eh? La jaat alahadithu sahiha, zingekuja hadithi ambazo ni sahihi, asarihatu, ambazo zinaeleza wazi, bimani'iha, kwa wanawake hao kufanya nini? Kukatazwa kusoma Qur'ani wakiwa kwenye damu ya nini? Ya hedhi. Kama jaat fi mani'iha min as-salati was-siyam, kama ilivyokuja wanawake wakiwa hedhini wamekatazwa kufunga pamoja na kuswali. Hadithi hizo zipo ya kwamba wanawake wakiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi hawafai kuswali wala hawafai kufunga. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha anasema nini? Kunna nu'maru biqada'i as-siyam wala nu'maru biqada'i salah, tulikuwa sisi wanawake tukiamrishwa kulipa ibada ya kufunga na wala alikuwa hatuamrishwi kulipa ibada ya kuswali. Maana yake mwanamke anapokuwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, wakati ule hafai kuswali wala kufunga, lakini atakuja kulipa ibada ya saum wakati ule akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, wakati alikuwa hakufunga, lakini hatakuja kuamrishwa ailipe ibada ya swala kwa sababu hakuswali akiwa hedhini wala kwenye damu ya uzazi. Hii ni rehma kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukija ukiangalia ziko hadithi ambazo zimeeleza wazi kwa mwanamke anapokuwa hedhini hafai kusali wala hafai kufunga, lakini hakuna hadithi ambayo imeelezea Mwanamke akiwa kwenye damu ya hedhi hafai kusoma Qur'an. Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Twendeni polepole insha Allah. Falamma kanat alahadithu alwaridatu, sasa pindi ilipokuwa hizi hadithi ambazo zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu biha hujja, hakuna hadithi ambazo zinaweza kusimamisha hoja tukasema ya kwamba hadithi hizi zinathibitisha ya kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi hafai kusoma Qur'an. Ulima, hapo sasa imefahamika anna shar'a, hakika ya sheria, lam yamna'aha min dhalika, haijamkataza mwanamke kusoma Qur'ani akiwa hedhini. Kina mama zetu na dada zetu na wake zetu hapa wanafeli sana, lakini nafikiri ni masala ya kielimu. Sawa, wanawake wanapokuwa hedhini ama kwenye damu ya uzazi, mara nyingi huwa hata zile sura za kuwalinda mbele ya Allah kutokamana na masahiri na majini ambao ni wachafu na wale washirikina na wachawi hawazisomi. Shekh, mtu imefika usiku anataka alale, anatakiwa asome zile sura ambazo ni kama dua kwake yeye, kwa sababu yuko hedhini, anasema yeye ni mchafu, hafai kusoma Qur'an. Na hii ndio inachangia wanawake wengi kukumbwa na haya madude yanayoitwa nini? Majini, kwa sababu wanapata hii ni golden chance ya kwamba huyu mwanamke wakati huo ni mchafu, kwamba nina uwezo wa kufanya chochote ninachotaka, alafu na imani aliyokuwa nayo sifai kusoma hata sura zile za kunilinda, basi sheitani anaamua kucheza na mwili wake. Tumefahamiana mpaka hapo? Thanian, tukienda katika muongozo wa pili, anna alhaidha, hakika ile hedhi, laisa min kasbi almar'a, haisababishwi na mwanamke. Mwenye kusababisha hedhi ni nani? Sio Mwenyezi Mungu. Huu ni mpangilio ambao kauweka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ile hedhi haikutafutwa na mwanamke, wala tamliku rafuhu, na wala hana uwezo wa kuiondoa hedhi. Akasema ya kwamba sasa hivi wacha nikaiondoe hedhi yangu. Yuko mwanamke hana uwezo huo. Wakad yatulu biha, na huenda pia ile hedhi ikawa kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya wanawake hedhi yao inakwenda mpaka siku 14, Sheikh. Sasa hebu niambie, siku 14 mwanamke hasomi Qur'an, inakuwaje sasa hapo? Auoni kama ni mtihani huo, Sheikh? Wakad tataaradu linnisyani ma hafidhat, na huenda vile vile ikampelekea yule mwanamke akasahau kile alichokihifadhi kwenye Qur'ani kwa sababu ya ule muda mrefu wa kuto kuisoma Qur'ani. Leo kuna mabinti zetu hawa, kuna wake zetu hawa, wengine si ni wanafunzi wanasoma, sio? Leo mtu ameenda tahfidh, anahifadhi Qur'an. Sasa binti yule hedhi yake ni karibu siku 14. Leo unamwambia usisome shay'an min alquran, huoni kama ni mtihani? Jaiz, inafaa kwake. Na lau kama itakuwa ni madrasa ya kawaida, anahudhuria pale anasoma shekh, lakini tu hafai kuushika ule msahafu. Hiyo iko mbele, usije ukaniuliza hilo swali. Sasa ustadhi, mwanamke huyo anaisoma Qur'ani ikiwa kashika msahafu yuko hedhini? Ah, wacha mambo yako hayo, mambo yako mbele tutayaona inshallah. Sawa eh? Naam. Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu kinachoitwa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin Libni al-Qayyim, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 25. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tumeona mwanamke ya kwamba akiwa kwenye damu ya hedhi au damu hata ya uzazi anaweza kusoma Qur'an. Mpaka hapo tumeelewana eh? Tunakwenda kwenye sehemu ya pili. Hali yajuzu lilhaidhi, je, inafaa kwa mwanamke ambaye yuko hedhini masul mashafi, kuugusa ule msahafu? Kule tumeona ni kusoma Qur'ani eh? Je, kuugusa msahafu inafaa akiwa katika upande wa hedhi? Anasema la yajuzu lilhaidhi, haifai kwa mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi masul mushafi, kuugusa ule msahafu haifai.
Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarbaa, haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi mangapi? Manne. Tumeelewana vizuri shekhe? Naam. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai Lilkasani, kitabu nambari 1 ukurasa ni 44. Wa fil Ummi lilimami Shafi'i, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 80. Wa fi Kishafi alqina'i lilBahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 197. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, fi kitabihi, katika kitabu chake, la yamassuhu illa almutahharun, haigusi hiyo Qur'ani isipokuwa wale waliokuwa tahara, wale waliokuwa safi, ay min aljanabati walhadathi, yani wawe safi kutokamana na janaba na kutokamana na hadathi, kwa sababu hadath, kuna ile hadathi kubwa ambayo mtu inamlazimu lazima afanye nini? Aoge. Mfano aljanabatu, mfano mwingine alhaidhu, mfano mwingine annifasu. Hizi ni hadathi kubwa zinapompata mwanadamu, fala budda an yaghtasila, hana budi lazima ni aoge. Lakini kuna hadathi ndogo pia, hafai mtu kuishika Qur'ani kama yupo na hadathi ndogo ambayo inamtaka yeye atawadhe. Leo watu wengi wanajibebea Qur'ani tu, hawana hata udhu. Mtu anabeba Qur'ani biduni wudhu. Tumeelewana vizuri lakini hapo eh? Naam. Kaangalie Suratul Waqi'a aya nambari 79. Thaniyan, tukienda kwenye mwongozo wa pili katika hilo suala, mina sunna, kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yamassul qur'ana, la yamassul qur'ana, hafai kuigusa Qur'an, hafai kuishika Qur'an, illa tahirun, isipokuwa yule ambaye yuko tahara, isipokuwa yule ambaye yuko safi. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Al-Baihaqi kwa nambari 417. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7780. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili. Anna tahira, hakika aliyekuwa safi, hakika aliyekuwa tahara, huwa tahiru min alhadathaini, ni yule ambaye aliyekuwa tahara na safi kutokamana na hadathi ngapi? Mbili. Maana yake al-asghara, hadathi ambayo ni ndogo inayomtaka yeye atawadhe, wal akbara, na hadathi ambayo ni kubwa inayomtaka yeye afanye nini? Aoge. Tumeelewana hapa? Lakini leo maal asafi shadid, jamaa ndani hapo amelala akabanwa banwa koo, akahisi ya kwamba roho yatolewa, msaafu wake ameuweka pembeni kwenye stuli pale biduni wudhu, anaamka anaurukia ule msaafu, anaanza tu Suratul Bakara moja kwa moja, ama sivyo sheikh? Maana siku zote mpaka utiwe kwenye mtihani ndio mjue Mungu yuko, ama sivyo sheikh? Lakini hii yote inasababishwa na nini? Tunalala biduni wudhu. Moja, tunalala pasi na kusoma zile adhiya za kulala, tunalala pasi na kusoma zile sura ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tufanye nini? Tuzisome. Jitu nalikuta linalala, linachukua earphone zake zile linaweka kwenye sikio, basi mambo yanaendelea. Ni kitu gani hapo? Muhindi ya unguruma kwa mbali, au rege ya unguruma kwa mbali, ama hip hop. Tuelewana vizuri eh? Inaunguruma kwa mbali, ndio maana anaota yule mwanamuziki anamkamua koo wakati huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anashtuka, anamwambia mke wake, naona malakul maut amenitembelea kidogo, lakini wacha nishtuke kidogo wa kusoma Qur'an. Anasoma biduni wudhu. Hadha khata, haya ni makosa wapenzi katika imani. Tumeelewana vizuri? Anakwenda anaishika Qur'ani, hana udhu. Tunakwenda, anasema Wa min dhalika, na kutokamana na hizo hadathi, ataharatu min alhaid, yule ambaye anatakiwa aishike Qur'an lazima awe safi kutokamana na nini? Na hedhi. Hawezi kuishika akiwa yuko kwenye hedhi. Tumeelewana mpaka hapo? Thalithan, sababu ya tatu, min al-athar, tuangalie mambo yaliyowatokea masahaba ridwanullahi alaihim. An Abdirrahman ibn Yazida an Salman al-Farisi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdirrahman ibn Yazid, mtoto wa Yazid, an Salman al-Farisi, kutoka kwa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee sahaba huyo. Qala, anasema kunna ma'ahu fi safar, tulikuwa pamoja na yeye katika safari. Fantalaqa faqada hajatahu, huyu bwana akatoka kidogo kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Alo, tunaelewana hapo eh? Alitoka kwa lengo la kwenda kujisaidia. Thumma jaa, kisha yule bwana baada ya kujisaidia akaja. Fakultu, nikasema, ai aba Abdillah, maana yake ewe baba yake Abdillah, tawadha, tawadha, wewe umetoka kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa, sawa? Haya, tawadha. Wanamwambia atawadhe. Kwa sababu gani? La'allana nas'aluka an ayi min alquran, huenda tukakuuliza baadhi ya masala kutokamana na Qur'ani. Kwa hiyo tawadha kabla hatuja kuuliza. Faqala, huyu sahaba akasema, saluni, sio saluni kule, sio kaona ni saluni, hichi ni Kiarabu eh. Saluni, niulizeni. Tuelewana vizuri eh? Fa inni la amassuhu, kwa sababu mimi sifai kuishika hiyo Qur'an. Hebu angalia, huyo mtu hana janaba, sawa Sheikh, yeye amekwenda kujisaidia tu, kama ni haja ndogo ama haja kubwa. Wenzake wanamwambia hebu tawadha, tunahitaji kuna masala tukuulize kupitia nini? Qur'an. Akawaambia hapana, niulizeni, mimi sifai tu kuigusa hiyo Qur'an. Innahu la yamassuhu illa almutahharun, kwa sababu hafai kuigusa na kuishika hiyo Qur'an isipokuwa yule aliyekuwa safi na tahara. Fasalnahu, tukamuuliza maswali. Faqaraa alaina, akatusomea aya katika hiyo Qur'an, kabla an yatawaddaa, kabla hajafanya nini? Kabla hajatawadha. Unaona hapa Sheikh, hii inamaanisha nini? Inamaanisha ikiwa hauna udhu unaweza kuisoma Qur'ani kwa kupitia kichwa, lakini kama hauna udhu hufai kuishika Qur'ani na kuisoma. Kwa sababu gani? Unahitajika uondoe hadathi ndogo, maana yake utawadhe. Sasa leo twaisoma Qur'ani mara nyingi biduni wudhu, pasi na udhu. Mtu anachukua Qur'ani tu anasoma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haya ni masala mazito wapenzi katika imani. Athari hii ni sahihi, kaipokea Ibnu Abi Shaiba fil Musannifi kwa nambari 1106, wasahahahu Ad-Daruqutni kitabu chake nambari 1 ukurasa 124. Ningependa tukomee kwenye masala mawili haya, kwa sababu mara nyingi huwa mwanzo mwanzo watu wanafanya nini Sheikh? Wanachoka. Wenyewe wanasema swaumu ya kwanza hii huwa ni mtihani, kila unayemuona ni mchovu, amechoka. Tumeelewana eh? Mpaka swaumu ya tatu pale ya nne, mashaallah, watu wameanza kuingia kwenye nini? Kwenye line. Lakini sasa hivi yale mafuta ndo yanakatwa kisawa sawa, lazima ufanyiwe service shekhe. Gari yenyewe shekhe, si unaandikiwa lazima iende service, utaitumia siku zote, lazima iende service shekhe. Tumeelewana Kiswahili eh? Na wewe mwanadamu miezi 11 unakula tu shekhe, unakula unakunywa, lazima upewe service na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukaletewa Ramadhan, yale mafuta yakatwe katwe. Ndio maana Ramadhani ikimalizika ukoje? Hebu niambia. Wengine ubaki kichwa tu, mafuta yote yamekatwa, lakini hiyo ndo afya njema, ndiyo afya njema. Hata mwanamke anapelekwa service na Allah, unalijua hilo? Ni wakati gani anapelekwa service? Anapokuwa hedhini, shekhe.
Wewe utamtumia mwanamke mwezi mzima kila siku, shekhe, hata huoni haya? Ndio maana akawekewa nini? Kuingia hedhini. Maana yake kuna ule uchafu uchafu, Allah anafanya nini? Anausafisha, anautoa, ili ngoma ikirudi barabarani iko very strong. Hiyo ndo maana yake shekhe. Kwa hiyo insha Allahu taala ningependa tukomee hapa insha Allah.